Wacha ukazidi kufungua milango zote zilizokuwa zimefungwa na mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana u mwema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Piga makofi yako. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, sana nalo nilipewa. Kristo aliponifungua kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa. Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, samaha samaha nilipewa. Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Hiyo rehema, rehema bure na neema, samaha samaha nalo nilipewa. Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Asante Baba, asante Mtakatifu. Nalinua na kutukuza jina lako siku ya leo. Nasema ni asante kwa kibali hiki. Mikononi mwako naomba nikawa mfereji wa kumwaga maji yaliyo masafi yatokayo katika kinywa chako. Hasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, fahamu wangu mikononi mwako. Kiomba uwe na rehema zako zikatangulie kote kote sasa na mapenzi yako. Amani yako Baba kwa ajili ya sote, amani kwa ajili ya wote ambao wanasikia neno hili. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Pigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi kwa dakika less than 10 minutes hata shauriane. Bwana Yesu asifiwe. Neno la uzima, Kristo jinsi ametuamsha akatupa uhai tukafika hapa imani salama, si kwa uwezo wako bali imegharimu mkono wake, ndio maana uko hapa. Maana kunaye mwenye ambaye ako nyumbani anatamani lakini hajaweza. Kunaye mwenye ambaye ni mgonjwa ako hospitalini anatamani lakini hajaweza. Lakini wewe umewezeshwa, fanya hiyo kazi kwa ukamilifu wote. Mpigie Yesu Kristo makofi. Kitabu cha Mithali 3:18, alafu niunganishie na Ufunuo wa Yohana 22:1 na 2 kwa haraka.
Kitabu ni Mithali mlango wa 3 mstari wa 18 inasema, yeye ni mti wa uzima kwao
Ndiyo, ndiyo. Yeye ni mtu wa uzima kwao wamshikao sana.
wamshikao sana. Ana heri kila mtu ashikamanaye naye.
Ana heri kila mtu ashikamane naye. Ufunuo Yohana 22:1 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 1 inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Naam. Ndiyo. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
wenye kung'aa kama bilauri
wenye kung'aa kama bilauri,
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
na cha Mwana Kondoo. Mstari wa 2, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto
Naam. Katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu, kando ya ule mto,
ulikuwepo mti wa uzima
kulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12,
uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa uzima ambao unazungumziwa hapa ni Yesu Kristo ambaye anatupatia uzima na uheri kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Jinsi tulivyokuja hapa, Yesu Kristo ni mti wa uzima, maana tunashikamana naye sana. Tuna heri sana katika kumkimbilia yeye na kushikana naye kila siku na kila kuchao. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize mwenyewe katika nafsi yako na mawazo yako na jinsi unavyoishi katika kukaa kwako, ni kazini, ni nyumbani kwako. Umeshika ama umemshikilia huu mti wa uzima kikamilifu? Hata leo akishuka hata kuacha? Swali jiulize. Haleluya. Maana yeye ni mti wa uzima, na mti huu wa uzima umekamilika, hauna uchafu, hauna madoadoa, hauna walakini yote, umekamilika 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema, kisha nikaona mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu cha Mwana Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kisima ambacho tumepewa na Yesu Kristo, na maji ambayo yanashuka kila kucha ni maji matakatifu, ni maji ambayo amekubali kutupa kwa ajili ya maisha yetu ili tukapate kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini swali tuulize, jinsi unavyoishi wewe mwanadamu, jinsi unavyokaa wewe mwanadamu, ni wapi? Haleluya. Venye unavyoishi, neno lilikuja kwa wingi, neno tumenenewa kwa wingi, lakini huu mti nimesema hauna uchafu, hauna madoadoa, hauna hila yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekaa vipi? Unaishi vipi? Je, katika kuomba unaomba katika kumaanisha ama unaomba ukiwa na wasiwasi? Katika kuishi kwako umekaa vipi ndani ya nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mti huu hautaki uchafu. Mti huu hauna madoadoa. Je, kwa nyumba yako umeacha nguo za kufua zimemaliza mwezi? Ni mti ambao unaongelea unakaa ndani yako, na ukikaa ndani yako inamaanisha mazingira yako yote yamepasa kuwa masafi. Nguo chafu ama vyombo vichafu ndani ya nyumba yako, kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa navyo kwa nyumba, ni harufu gani unasikia? Unafurahia? Ni marashi. Nguo ambayo imechafuka umeivaa inanuka. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kuhusu huo mti wa uzima, ni mkamilifu. Nguo ambayo imechafuka unaweza kuvaa kila siku kwa mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mnavyokaa, huo mti pia unapaswa kukaa sawa sana mti. Ukikaa ndani yako na nguo chafu, jinsi wewe mwenyewe hutaki nguo chafu, hata mwenyewe pia atakukataa. Katika machafuko yako ambayo umeacha ndani ya nyumba, huyu roho akishuka anataka mahali ambapo ni tambarare, pamekamilika, ni patakatifu. Lakini akifika anakutana na vyombo kwa mlango. Akifika nguo chafu zimemaliza mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifika mvunguni haijulikani kulifagiliwa lini, ama Yesu anafika kwa kuona vitu vya juu juu, mvunguni afiki.
Nyumba yako ikama iko safi, imepasa kuanzia ndani ya moyo na kila sehemu mahali unaishi kwa ukamilifu. Maana huo mto wa uzima hautaki uchafu, haujachafuka hata siku moja. Wakati unalia sana kwa maombi na vyombo vichafu viko hapo na nguo chafu ziko hapo, kama unafanya kazi bure. Safisha kwanza nyumba yako ya nje, ndio ingie nyumba yako ya ndani, ndio Yesu Kristo akapata kutawala ndani 100 kwa 100. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Kisima ni kisafi, neno tumepewa kwa wingi, lakini unazaa nini? Maongeo yako, je, kwa kuandamia huu mto uzima unaongea nini kila siku? Unawaza nini? Wale ambao wamekuzingira katika maisha yako wanakuchafua kwa maneno yao, na umekubali kuchafuliwa. Wewe umekaa katika mtaa za Waswahili, kila siku ni matusi, matusi, matusi. Na tuambiane ukweli, wakati umesikia jambo mara kwanza, mara pili, hata ndani ya moyo wako utashuhudia unalifanya hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ikimbie nini? Dhambi. Usiwe mwepesi wa kuchafua aliye ndani yako ukasema kuwa mimi nimeokoka, hata nikisikiza sitachafuka. Nadanganyana. Ondokea. Jinsi unavyoandamia mto uzima, na imetupasa kuwa takatifu kokote kule unakotembea. Unaongea nini, unawaza nini? Yote ni ya kuandamia nini? Huo mto uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, huzigawanya nini? Nafsi na. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndani ya moyo wako ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndani ya moyo wako unatamani mwenye amesonga nywele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndani ya moyo wako unatamani visivyompendeza Mungu, uko ndani ya Kristo, unasema Kristo anakaa ndani yako, lakini kwako nguo yako imechora hapa. Wanaume wame wakipita unawapeleka jehanamu pasipo kujua. Hapa ni nini? Kifua chako unamuonyesha nani? Bwana Yesu asifiwe. Umekaa katika nyumba ambayo unaishi, umefunga leso. Kuna vijana wa wenyewe wako hapo, hawamjui Yesu Kristo, unawapeleka jehanamu. Tena unasema unaandamia mto uzima. Ni mti gani? Imetupasa kuwa watakatifu 100 kwa 100. 100 kwa 100. Ni unaenda kuoga, ile nguo yako ulikuwa umevaa ni dress, ingia na bafu kama ni bafu za nje. Ukimaliza jipanguse, vaa kwa ajili ya kuokoa nafsi ambayo ni Yesu Kristo. Kwa matendo kidogo kidogo unafanya, kweli utakuwa unaandamia mto uzima. Lakini katika hali ya kuiona kuwa ni kuoga tu peke yake narudi ndani, ole. Maana Kristo hataki uchafu na wala hatataka na siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa wazee, sema ni kwa mama peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mzee, short vest nje kwa malango, unasema kuna joto sana. Kaa ndani yako nayo vest yako na ndani yako. Acha kuharibu wasichana wenyewe. Wakiona mraba yako minne wakidhania kuwa kweli huwa kuna jambo hapa. Usichafue wasichana wenyewe. Huu mtu wa uzima hauna machafuko. Hautakikani kuwa mchafu. Jinsi tunavyonenwa na mtumishi mchungaji Charles Ongoro ya kuwa tuandamie utakatifu, ni hivyo na amina. Hakuna compromise. Hakuna ya kuwa Yesu Kristo ataelewa mimi ni mzee, nimeugua sana na mwana joto nitoka nje. No. Hakuna. Kaa ndani ya nyumba yako. Kaa ndani ya nyumba yako. Na kama pia una wasichana wakubwa ndani ya nyumba yako, wewe mzee, tafuta mahali. Lakini msichana wako asione kifua chako. Kifua chako cha mke wako huko huko kwa chumba cha siri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja tudanganyane na huku njia ya uzima hatuiandamii. Bwana Yesu asifiwe. Tuiandamie njia hii katika ukamilifu, katika ukamilifu na utakatifu wote, maana haitaki mzaha jinsi tunavyodhania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana lolote la kupoteza. Mimi na wewe ndio tuna la kupoteza, maana tumewekewa njia mbili, uzima na mauti. Chagua uzima pate kuishi, chagua mauti chomeke jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia yake kuu na upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Na kando ya mto ule uwakao ulikuwapo mto wa uzima uzao matunda ya kila aina. 12. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe imetupasa kuzaa matunda. Yule mwenye Ambaye hamjui Kristo amjue Kristo, ya kuwa Kristo ni mkamilifu na mtakatifu kupitia kwako wewe. Katika maongeo yako umeudhiwa, unajibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika kukaa kwako kwa nyumba unakaa vipi? Mataifa hapasi kuwa sawa na mlokole ama na mtakatifu. Mtakatifu imepasa kuwa nambari moja kila siku. Kokote pale aliko, wao watakwambia kweli ni mtumishi. Sio kutambulisha, watakutambua kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana sitachoka kuongea. Vaeni sana nguo see me through. Vaeni sana nguo ni nyeusi na ndani nyeusi huvai kamisi. Ole wako, maana uko kwa Kristo lakini uko kwa Kristo uko na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya ukahaba pasipo kujua, lakini ninakwambia acha nguo zenye ambazo unaona ni nzuri, ya kuwa ni nguo inaenda mpaka chini, lakini mwili wako maumbile yako imeumba. Kristo hana hilo. Utang'ang'ana sana kuomba, ndio atakujibu, lakini ole iko mbele yako, maana haikupasi kuwaika wengine waingie jehanamu, bali inakupasa kwa mwili wako kijana ufanye watu ama vijana wenzako waone uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kucha hizi ziko nzuri venye Mungu ametupa. Imekuwaje sisi walokole tunatamani zile ambazo zimepakwa white, wanasema ile colorless liquid. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi kwa maandiko Mungu amesema unaweza tumia huu umataifa kidogo kwa ajili yangu? Iko mahali? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi Mungu alisema nakubalia penye uko kwa sababu dunia yenye uko msichana, kwa sababu dunia yenye uko kijana ni ngumu. Sio nakubaliana ukae kidogo utamani ya kusonga, utamani nguo nyembamba, utamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata madera yanafanya watu waingie jehanamu. Dera unavaa lakini kijana wenyewe tamani sana kutumikia Mungu kwa ukamilifu, ukimwogopa na kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda mema, tuzae matunda yenye baraka ya kumtukuza nani? Kristo Yesu. Mungu amani awabariki.